Mwezi sasa umeisha na shetani anaonekana kurudi kazini. Bwana Zuchu na Malkia wa Mipasho, anazungumzia mamake mzazi Bi Khadija Omar Kopa, wanaonekana usiku wa kuamkia leo wamekesha vilivyo bwana, milio mirindima pale kwake mjini Keko. Bwana, warekodi vigoma vya kutosha, na inaonekana kwamba hivi vigoma si kwa nia njema peke yake. Nadhani watu walikaa kimya, lakini walikuwa wanasubiria hili lipite tu na kuwekea video kidogo hapo uisikilize, then tuendelee kupiga story mimi na wewe.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani ndo kunyima kodi da nataka dondo. Aiye, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anapita kila kona kama kuku wa ndoando, utashindana na mie kwani? Subiria, anashindana na mie kanipangia mpango, anashindana na mie kanipangia mpango, anapita akilia kama kuku wa ndoando, tumchangie changie dada apate hela ya pango bwana. Dondo, nataka dondo, nataka dondo. Polisi kama tawizi wanaoaibia watu, usikamate wazazi wajenga taifa letu, utuache na wale sisi twalewa kwa pesa zetu. Nataka dondo.
Bwana, kama maneno ulivyoyasikia hapo kwamba amempiga kijembe, nazungumzia aliyekuwa ex wa Diamond Platnumz Bibi Rita, akimwambia hapo kwamba unapigana na mimi ndiyo niliye kwenye makodi. Akaongeza vesi ya pili kumwambia kwamba unashindana na mimi pia, kaza kiuno ikupate hela ya pango bwana. Bwana, hii ni wazi kabisa kwamba tunajua skendo ambayo ilikuwa inaendelea. Bibi Rita pamoja na Diamond Platnumz aliandika katika Insta story yake kwamba yeye ndiyo ambaye Diamond alikimbia kumlipia pango la nyumba tu. Bwana, maneno yakawa mengi mtandaoni, mambo yakafika mbali mpaka ikafikia hatua video za ndani bwana zikaamua kuvujishwa ili mradi kuweka tu uthibitisho kwamba ni kweli nilikuwa na Diamond Platnumz. Bwana Zuchu sasa alikuwa kimya kwa muda mrefu, hatukuwahi kusikia ametoa neno lolote. Bwana wa Zanzibar akiamua kulivanjia njuga ili jambo, basi anaonekana kalivalia kweli kweli mpaka kukodi hivi vigoma, hizi heka heka zote, inaonekana kabisa ni kitu ambacho amekiwekea gharama kubwa sana, kwa sababu kukesha nao usiku peke yake hamna hamna, nadhani kama milioni kadhaa imeondoka hivi, kwa sababu timu ni kubwa kama unavyoiona hapo, watu zaidi ya 10, madansa wamefunga vibwebwe, mixer kukatika, mixer nini, it means hao wote hawajashinda bure, amewalipa. Na kama umeifuatilia hii mistari vizuri, unakuja kugundua Zuchu ni mwimbaji tu, ila huyo aliyekaa pembeni hapo mama yake huenda ndo akawa ameiandika, ndo maana akaitwaga Malkia wa Mipasho, kwa sababu mfuatilie hizo doti alafu unganisha na ngoma za nyuma za Omar Kopa, Bi Khadija, unaona kabisa kwamba anadondokea mule mule ile mipasho, the way anavotua, sawa, cha kurisi kinazidi atukatai, lakini midondokee ndo hile hile. Kwa hiyo na alivyokaa hapo pembeni anamsikiliza vizuri, najua kabisa kwamba kwa 90% nzima yeye ndo ambaye ameshirika kuisuka hiyo mistari. Bwana Rita kazi anayo, na kama tulivyosema Wazanzibari hawana jambo dogo bwana. Kwa hiyo End of the day tunaona kabisa kwamba hii kitu inaenda sasa viral. Rita tunamjua ni mtu wa kuandika vitu vingi sana Insta story, ndio sehemu ambako ana nguvu pekee, lakini bibi Zuchu pia anaamua kumjibu kwa kutumia kipaji chake. Basi kama ni ngoma inapikwa, basi ni ngoma ambayo iko dedicated kabisa, kwa sababu tumemsikia Zuchu hapo baadaye alitoka nje akampigia video call kama unavyoona Diamond Platnumz, akawa anamwambia mme wangu, hii ni dedication. Kwa hiyo amededicate kwa nani? Tunajua kabisa mstari umenyoka. Ngoma moja kwamba imeenda kwa Rita ex wa Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe tu wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kubonyeza alama subscribe utaandika kwa maneno mekundu chini ya video hii, kisha gusa kengele itakayotokea hapo, na punde tu Planta Media itapo drop habari zote hapa mjini, utakuwa kwanza wewe kukufikia. Nikuachie kikibwagizo kusikiliza tena kwa mara ya pili, alafu drop your comment katika sehemu ya comment section box, kisha sema nini kilichoenda, kwa sababu watu wanasema kwamba huyo ni bwana tu, angekuwa mume angekuwaje? Mimi nakuachia wewe hudiri na Zuchu vizuri. Je, wewe ni timu Zuchu ama ni timu Rita? Na baadaye kama kawaida tuko sambamba na hili tukio, tutakuja kukupa mshindi kwa vitendo, sio kwa maoni ya watu. Bwana, be updated.
Na